Kanisa ndio umeambiwa oga kila siku. Ni kanisa ulioambiwa usitoe sadaka kama nyumbani watoto hawana chakula. Kalishe kwanza watoto wako. Washibe kwanza watoto, ndivyo ilivyoandikwa katika Timotheo wa kwanza 5 mstari wa 8, asiyewatunza wa nyumbani mwake ameikana imani, tena ni mbaya kuliko asiyeamini. Tumekaza macho kunyosha kila ambacho kilitakiwa usikie, kwa sababu sadaka namba 1 ni watoto wako kufurahia dini unayosali, kwa sababu wanavaa vizuri, wanakula vizuri, kwa sababu dini inakuhamasisha ufanye kazi. Dini inakuhamasisha uwajali wa nyumbani mwako. Dini inakukataza kula vijiweni wakati nyumbani wanakula mchicha na ugali. Unaambiwa kwanza uweke chakula kile unachokula barabarani, uhakikishe nyumbani kinapatikana. Haleluya! Alafu unasimamiwa. Ndio maana mara kadhaa nimekwambia kuongea, yeyote anaweza kuongea chochote. Ngoma nzito na heshima ya mhubiri ni kusimamia unaoyaongea yawe kwenye maisha ya watu. Na ndio maana Danieli katika Ufunuo akasema, na hao wawaongozao wengi kutenda mema watang'aa kama nyota milele na milele. Kwa sababu kuongoza ni mguu kwa mguu, hatua kwa hatua. Hapa fanya, hapa hujaoga. Hapana, sasa hivi mchungaji nimeanza kuoga. Sema sawa, kunuka umeacha, lakini huna jiwe, miguu meusi, huna jiwe. He? Mchungaji, na huku nako. Sema mimi heshima yangu ni watu kukufurahia wanapoona chochote kwenye maisha yako. Hiyo ndio heshima ya injili yangu. Wangapi mnajiwe hapa? Wangapi mnajiwe? Wangapi mnajiwe? Usininyoshe uongo na kurukia sarakasi.